Na leo hii tutajifunza kutoka kwa ile hotuba ya Yesu ya mlimani, lakini itakuwa sehemu ya pili. Hotuba hii imegawanywa sehemu zaidi ya mbili, inaenda sehemu hata ya tatu ya, lakini leo tunaangalia hotuba ya mlimani sehemu ya pili, na tunapata tukio letu ama tunapata somo letu kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 6, Matthew chapter 6 verse 1 to 34. Hapo ndio somo letu linatokea, lakini tutasoma maeneo maeneo ili kuweza kuchukua somo letu pale. Maandiko yanasema hivi katika Luka mlango wa 6 verse 1 to 3. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wanavyofanya ama wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amina waambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Msisumbuke basi. Mstari wa 31, kwa sababu tulikuwa tunasoma mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu tunaruka tunaenda 31. Sasa 31 inasema, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba au ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. 34 Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha siku maovu yake. Tunajifunza Biblia sasa kwa pamoja taratibu, ndio maana tunaita Bible study. We are studying the Bible ili tupate kujua mambo haya Yesu alipokuwa anayaongea yalikuwa ya nani? Of course tunajua yalikuwa yetu na alikuwa anamaanisha nini. Kwa hivyo ndio sababu tuko hapo ili tuweze kujifunza na tuweze kuelewa vizuri. Sasa kadri tunavyomtumikia Yesu, tunahitaji kuwa makini kwamba tusiruhusu kiburi cha kiroho kuathiri mtazamo wa matendo yetu. Wakati mwingine tunaweza kutenda matendo mema na desturi nzuri za kiroho kwa nia isiyo sahihi. Kumbuka jinsi mstari wa kwanza ulivyoonya, msitende wema machoni pa watu ili watu waone. Mkifanya hivyo hampati thawabu kwa Baba yetu aliye mbinguni. Hatutapata thawabu. Kwa hivyo unaweza kufanya mambo mazuri kila wakati, lakini usipate faida yoyote, kwa sababu unalifanya jambo nzuri katika njia isiyo sahihi. Paulo aliongea katika Warumi 10:1 and 2 akasema, natamani watu waokolewe, kwa sababu verse 2 inasema, nawashuhudia wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo unaona ni watu ambao usiku na mchana wanaonekana wanatafuta Mungu, lakini sio katika njia iliyowekwa. Alafu Paulo akasema kwa sababu wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe hawakujitia kwenye haki ya Mungu. Kuna vile unaweza kuacha haki ya Mungu aliyoisema ukajitengenezea haki yako mwenyewe na ukaendelea kuifanyia kazi kabisa kwa bidii, ukifikiri hivi uko sawa. Ndio watu wanaotengeneza madhehebu yao na dini yao walivyo. Mtu hatajali Mungu amesema nini, lakini anatengeneza dini yake, anaamua sasa hii ndio kanisa yangu na tutakuwa tunaabudu hivi.
Mungu wetu atakuwa huyu, nabii wetu atakuwa hivi, alafu wanaamua na wanakuwa na makanisa kabisa, na kila siku za ibada wanaondoka wakienda kuabudu. Aliunda dini mtu mmoja wa zamani sana, aliunda dini mpaka sasa hivi ina wafuasi wengi, dini aliyoitengeneza na ina wafuasi ulimwenguni kote, na wanajiridhisha wao kwamba hivi tunaabudu Mungu, wakati ambapo haikutoka kwa Mungu, ni mtu alianzisha na akajifanya yeye kuwa nabii, na wanajua Mungu wetu anaitwa hivi na nabii wake ni huyu, na wakaendelea hivyo. Lakini kile wanachokisema Mungu hahusiki kabisa, lakini wao wanajiridhisha kabisa. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anastahili kuangalia, je, mapenzi ya Mungu ni gani? Mungu anatakaje? Katika Warumi 2 mstari wa kwanza na wa pili, sana sana wa pili, Romans 12, samahani, Warumi 12 mstari wa pili pale inasema tusifatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe nia zetu na tupate kujua ni nini iliyo hakika mapenzi ya Mungu. Unaweza kuishi katika dunia, unatakiwa kujua Mungu hasa ye anasema nini, kando na watu wa dini yetu na dhehebu lile na lile linavyosema, tuulize Mungu mwenyewe anasema nini. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na kanisa lake au mahali anapoabudu na akawa anafanya matendo yake vile ameamua. Sasa hapa maandiko yanatuambia msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Siku hizi nafikiri tunaliona jambo hilo ya kwamba mtu atatenda matendo makubwa ya ukarimu, na hiyo mmeiona, na anahakikisha kwamba achukue nini. Labda hiyo nitakuuliza swali kama inakuwa namna gani, wewe unaona namna gani ya kwamba nisaidie maskini, lakini kabla ya kuwasaidia nihakikishe kwamba nimeita vyombo vya habari ma reporters wale, ili waje wachukue video jinsi ambavyo nitakavyowasaidia maskini. Yaani mimi tuna kanisa letu linatoa misaada mikubwa na tumepanga kwamba tunaenda kijiji fulani kwenda kusaidia maskini, lakini tunabebana na watu wanahabari, tunabebana na wao ili waje wachukue video jinsi ambavyo tunasaidia, na kuwe na mtangazaji na kiongozi pale anayeelezea leo tumefika kwa kijiji fulani na tumewakuta watu hawa kabisa wana shida, lakini kanisa letu leo tunatoa alafu inaonyeshwa pale mnavyopeana mchele, mnavyopeana nini, mnavyopeana, wengine hawana mavazi, wanapewa mavazi, kila kitu. Hivyo ndivyo inavyofanyika siku hizi. Kwa hivyo inapata kujiona kanisa fulani huwa inatoa, mtumishi fulani huwa anatoa sana. Tumeona hiyo katika television zetu na katika simu zetu, tunaona watu ambao wanafanya hayo. Sasa hivi niwaulize, je, kufanya hivyo ni sawa? Hebu ni munijibu ninyi wanafunzi. Mstari tuliosoma, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hivyo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Na sisi tunaenda kufanya matendo ya Mungu, lakini tunahakikisha kwamba tumebebana na watu watakaochukua video na waitupe mtandaoni, jinsi watu waone jinsi tulivyokuwa tunawasaidia. Je, mimi nauliza wanafunzi wa Biblia, hiyo ni sahihi kufanya hivyo? Tukilinganisha na andiko hili iko namna gani? Nafikiri ile ambayo wakati mwingine inapelekea mtu kutaka kujulikana ni ile kutaka wafuasi, watu waje kwa wingi. Unatumia njia ile kutangaza kanisa lako, kutangaza kanisa lenu. Kwa hivyo kwa kufanya tukio fulani na kulitangaza unafanya watu wavutiwe. Hiyo ndio shida inayosababisha watu kutaka kutangaza matendo fulani walifanya. Yaani ni wema fulani nimeutenda, lakini lengo langu ni watu waone vile pale tunavyofanya ili wavutiwe, wapende lile kanisa, wao wanakuja. Kwa hiyo nikatoa pepo leo na watu pepo zikatoka, Unakuta kwamba natamani video ichukuliwe vile ambavyo kazi inafanyika na pepo zinatoka, alafu niweke mtandaoni mara moja, ili watu waweze kuona kwamba kanisani kwetu kuna power, kuna nguvu, watu waje kwa wingi. Sasa nia hiyo ndio inapelekea watu wengi kufanya hiyo, inatupelekea sisi kuingia katika mtego na tatizo la kufanya hiyo. Tunajiweka vile ili watu waweze kuona, na ni makosa sasa, ni kinyume cha Mungu. Yesu ye mwenyewe hakutaka hiyo kujulikana. Kuna wakati mwingine angefanya miujiza na aambie mtu watu musiseme, ijapokuwa habari hizo zinaenea kila mahali. Yaani hakuonyesha nia ya kwamba sasa nimeshafufua mfu, hebu nendeni mkatangaze kweli mimi si ninatumika na Mungu kweli kweli. Nendeni mwambie watu waone vile nimefufua ndio waamini mimi ni wa Mungu kweli. Lakini sasa Yesu anafundisha visivyo. Tunafundishwa kwamba tuangalie kule tunakokwenda, tusiangalie hapa tulipo. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kutenda matendo mema na desturi nzuri za kiroho, lakini kwa nia isiyo sahihi. Nia yangu inakuwa sio sahihi na ile hainipi malipo. Japo machoni pa wanadamu ninaonekana mimi ni mstari wa mbele, hutoa sana, lakini kumbe mwisho sitakuja kupata chochote, kwa sababu nilifanya ndiyo, lakini mwisho sivuni kitu, kwa sababu kila ninapofanya ni jambo kubwa. Kanisa nimeng'arisha, nimebadilisha mabati, nimelitengeneza likawa sawa, kweli mnafurahia, lakini nawafurahisha nyinyi, mimi sitavuna kitu, kwa sababu kadri mnavyonisifia kwamba ili kanisa jamani, huyu mpendwa Mungu amembariki. Kuna watu wa sampuli hiyo, anakuwa na nafasi fulani ya kifedha na watu wanamsifia, huyu anajua kujitoa kwa ajili ya Mungu. Yaani kwa sababu Mungu amembariki na fedha, aliamua kutengeneza hivi, vile vyombo ni yeye, ile floor ni yeye, madirisha ni yeye. Yaani kuna watu kweli wanajua kutumikia Mungu. Unajua unastahili kutumikia Mungu. Biblia inasema utumikie Mungu kwa mali zako, na yule ndugu kweli amegundua siri, lakini ameyafanya makubwa hayo, na sisi tunamsifia na kumsifia kule ndio ujira wake. Sasa la kusikitisha ni kwamba baada ya safari hii kule watu wanatarajia sasa kwamba watapata mavuno, anakuwa ni mtu wa kusikitisha. Tuko katika Isaya, Mathayo mlango wa 6 verse 1 to 3, alafu tunaruka tunaingia 31 to 34, ndio tunapata somo letu pale. Verse 1 chapter 6 Mathayo imeongea pale, tuangalie tusifanye wema wetu. Ukisoma pale unaona. Kwa hiyo sasa ndio tunaendelea kujifunza katika somo letu ya kwamba tunaweza kufanya matendo mazuri ya kidini ya kiroho mazuri kila siku, lakini tukawa hakuna kazi tunafanya mbele za Mungu. Mwisho unakuja kushangaa, Mungu, na vile nimejitoa hivi, yani hapa ndio ndipo ninaingia, na vile nilikuwa natoa mali zangu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kumbe ni vile nilikuwa napenda kupeperusha, kama vile mzee unavyosema ya kwamba kuna wakati mwingine nilikuwa kanisani mahali na kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anapenda tabia hiyo, sijui kama alifundishiwa wapi. Wakati huo kulikuwa na zile noti za shilingi 10 na shilingi 20. Nakumbuka 10 ilikuwa green. So huyu mzee kila Jumapili alikuwa anatoa shilingi 10 ya noti, na alikuwa anaishika hivi, anapotoka kule nyuma anaishika juu hivi. Yaani sijui mafundisho yake alitoa wapi. Anaishika hivi sasa mpaka kwenye kikapu. Sasa unajua enzi zile labda 10 hiyo labda ilikuwa ni kubwa sana, lakini iwe kubwa iwe ndogo, 10 hizo unazihesabu hapo mbinguni haziingii, maana tukishaona vile tukikusifia tayari umemaliza hiyo. Unaweza kuwa katikati yetu Mungu amekubariki. Sisi wengine tunapotoa 50, 100, sana sana 200, wewe unatoka 1000. Lakini 1000 mwenyewe ukitoka unainua hivi. Sijui andiko hilo umetoa wapi, kwa sababu Yesu anasema kwamba hata ukitoa hata mkono wako wa kuume mkono wako wa kuume ukitoa wa kike wa kushoto usijue. Lakini wewe umepita hata kwa mkono wako wa kushoto mpaka sisi unatuonyesha tayari tunaona 1000 hiyo. Hey, mama yake nani mwa 1000 sadaka kila Sunday anatoa. Hebu piga hesabu hiyo ni pesa ngapi hiyo? Kwa Jumapili 4 hiyo ni 4000. Hebu yani huyu mtu anatolea Mungu kweli kweli. Sasa Wanafiki ni waigizaji katika mchezo, wanaigiza. Matendo yao hayawawakilishi wao ni kina nani hasa. Unafiki ni kutenda kitu kilicho kinyume na kile ulicho wewe. Mafarisayo walikuwa design hiyo. Mafarisayo waliotoa sadaka, walitoa sadaka ili waonwe kwa kweli, hawakuwa wakarimu hasa, lakini walitaka kujifunika na hiyo. Nia yao pekee ilikuwa ni kupata sifa kutoka kwa watu wengine. Hiyo ndio nia ilikuwa yao, nao walipokea thawabu pekee walioistahili. Unakumbuka wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa amesimama kando ya chombo cha sadaka na akawa anaangalia vile watu wanatoa. Sasa watu wakawa wanatoa, wenye pesa anakuja anatoa, mapesa wanatoa. Alafu pakaja mama mwingine ambaye hana pesa lakini alitoa senti mbili. Alitoa senti mbili. Leo Yesu akasema, haya, katika hao wote waliotoa, aliyetoa sana ni huyu aliyetoa senti mbili. Hiyo ni mtazamo wa Mungu sasa. Lakini machoni pa wanadamu tungeangalia vibunda vile vinatoka pale. Wajua ni rahisi sana leo ukiona mtu milionea ameingia kanisani na akija akitoa 500,000 mnapiga makofi sana. Mtu anajua kutolea Mungu. Mwingine anakuja anaweka elfu zake 10. Watu kumbe wanajua kutolea Mungu bwana. Mtu anatoa 10,000, mtu anatoa 20,000 sadaka. Na tunawasifia, tunasema kweli kazi ya Mungu ikipata watu kama hawa itaenda mbali. Wakatoa kulingana na kile wameacha nyumbani, hazina zao zinazungumza. Kubwaga zile pesa hapo kwake ni percentage ndogo sana kulingana na mapato yake. Yeye anajua hii kwangu ni kidogo sana, lakini wewe unamsifia kwa sababu unaona amefanya jambo kubwa, lakini kwake si kitu, kwake si kitu. Sasa kwetu sisi tunaona ni mtu mkubwa sana, lakini Mungu anaangalia kulingana na hazina alionayo, hii kwake ni kidogo mno, kwa sababu tunajua maisha ya mtu yanapanda kulingana na mapato alionayo, na kwa hiyo kadri anavyopanda kifedha ndio mambo mengine yanazidi kuwa madogo kwake zaidi. Kwa hiyo mtu leo akikununulia lunch ya 500 unaona jambo kubwa. Hadi unasema ningepewa 500 si nitakula hata zaidi ya siku mbili. Lakini yani yote kwa sahani moja ya chakula, mbona inauzwa ghali? Lakini kwake amezoea kula hata zaidi ya hapo na sio shida. Wakati ambapo mtu mwingine una gari lako ambalo kwenda Nairobi na kurudi unatumia 10,000, mtu mwingine anatumia laki au zaidi mafuta, na kwake si tatizo. Kwa hiyo akiamua akikwambia shika 20,000 hii weke mafuta, unasema Mungu, kuna watu kule wanajua kutoa, yani 20,000 hii itanisaidia kwa siku kadhaa. Kwake ni kidogo mno. Kwa hiyo Mungu akitazama anasema hawa wanatoa mabuda makubwa ya pesa, lakini kulingana na kile wameacha nyumbani. Kwa hiyo haionekani kuwa jambo kubwa, lakini huyu mama yeye ametoa kulingana, yani ametoa yake yote kutokana na moyo wake wote. Ingekuwa ni mwingine angesema wananielewa sina, wacha nibakishe nyumbani. Kwa hiyo Yesu akaangalia akasema huyu ametoa zaidi kulingana na moyo wake, amekung'uta yote, ametoa senti 2. That means angekuwa na senti 10 angetoa zote, angekuwa na senti 20 angetoa zaidi. Sasa ndivyo Mafarisayo walivyokuwa wao. Kwa hiyo tunaweza kukaa katika kanisa tukafikiri mtu mmoja ni mkuu sana kwa jinsi anavyoibeba kazi ya Mungu, lakini kumbe wewe umemshinda. Kumbe wewe umemshinda, anatoa vile kwa kuwa kunazo, na hata ile percentage aliyotoa hailingani na kiwango chake. Ni kwa mfano wakati tunaposema fungu la 10, japokuwa siku hizi kuna mafundisho aina mbalimbali unayapata kwenye vyombo vya habari ama kwenye social media. Kuna mafundisho mbalimbali ya kwamba kutoa zaka haistahili. Siku hizi kuna kuwa na hali mbalimbali, lazima uwe umekaa katika msingi ulio sahihi. Sasa unapoambiwa kwamba kila mtu atoe sehemu ya 10, unajua kuna mtu mwingine akija akiangusha 20,000 hapa tithe, na wewe unatoaga mbili, unatoaga mbili, unatoa moja, unatoa mbili, unatoa moja. Mwingine anakuja anatoa 40K. Unasema wa 50,000 wa fungu la 10.
Na wao wanasema sisi wengine tunatoa 500, tunatoa shilingi 1000. Kuna watu wako mbali. Kumbe yule hata hajatoa kwa uaminifu, ana 1 milioni ambayo anastahili kutoa 100,000, lakini ametoa 50,000. Sasa unaona yeye si mwaminifu mbele za Mungu, astahili kupata thawabu yoyote, kwa sababu inasema leteni zaka kamili. Sasa yeye ana 1 milioni mia kumi, 10,000 hizo, ana 1 milioni laki anastahili kuileta kwa Bwana, hakuleta. Akaangalia asema, ai, bunda hii nusu hii si pesa kidogo hivyo. Akakata, akaleta nusu yake. Sasa unajua kwenye fungu la kumi hapo kwenye sadaka ukiona 50,000 zimekaa hapo bunda, anasema we, ile ndugu ametoa. Na nyinyi mkihesabu pale wanasema ai, ile sadaka leo ya kanisa imeenda bali kwa sababu huyu ndugu watu wanatoa. Kumbe mbele za Mungu haiko kamili. Mbele za Mungu haina thawabu. Ni unafiki. So Mafarisayo walikuwa hivyo. Tukiangusha 50,000 mtanisifu mkilinganisha na yenu ilivyo ndogo. Ukilinganisha, maana wewe una mapato yako ya 10,000, umetoa yako moja kwa uaminifu, umepata tiki. Una elfu zako tano, umetoa shilingi ngapi? 500 kwa uaminifu, umepata tiki. Lakini unajihurumia kwa sababu hukutoa 50,000 kama yule. Kumbe yule unayehurumia hata amepata X, hakutoa kwa ukamilifu, hakutoa 10%, ametoa nusu yake. So kwa macho ya kibinadamu anakaa mshindi, lakini mbele za Mungu mambo ni mengine kabisa. Utoaji sahihi unafanyika sirini. Matthew chapter 6 verse 3, kama vile tumeona. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu. Tukisoma hiyo inatuambia kwamba tunatolea sirini wakati Mungu ndo anaangalia. Matthew chapter pale tulikuwa tumesoma, nafikiri tuliona pale Matthew chapter 6 ili tupate kujua wamebarikiwa wale ambao huwa wanasema nafanya hivi na watu wasijue. Ni watu ambao wanaojua siri. Nasema kwamba pastor, nafanya hivi lakini naomba isitangazwe, naomba isijue. Huyu mtu analinda baraka zake zisipotee. Bali wewe, verse 3, amini nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Yaani wale ambao, tusome verse 2. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Ile siri hiyo. Utoapo bila kujali kama unatambuliwa, Mungu hupokea nini? Hupokea heshima. Bila kujali kama unatambuliwa. Ukitoa tu bila kujali kama unatambuliwa, Mungu anapokea heshima, alafu kwako inakuwa faida zaidi. Yenyewe inakaa tamu wakati watu wametambua na wa comment, ina utamu wake. Lakini sasa si tunafundishwa huo utamu wa comments unataka kusikia ndio una drain kile kilikuwa ukute kule. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hiyo ungependa kusikia watu waseme how it was, ilikuwaje? Nimehubiri leo ilikuwaje? You want to hear, you want to hear. Huo utamu wa kusikia kibinadamu inakaa kukutia moyo. Lakini kumbe zile comments za watu ndio tena sasa zinakuharibia kule, unaambiwa kwamba ndio hivyo sasa, malipo yako ni hayo. Umefanya, umesimamia kazi, umegharamikia na umemaliza. Yaani hivi sasa umekaa ukatulia, wasema sasa hii madirisha tutakaa hivi mpaka lini? Ukatafuta fundi vizuri, ukaorganize vioo vikaletwa, vikawekwa, ukasimamia mpaka ikakamilika kabisa. Tunakuja hapa Jumapili moja, tunakuja ala, wow, kumbe viliwekwa. Viliwekwa. Alafu tunajua ni Isaya aliweka. Isaya anataka asikie tunasemaje. Iliwekwa sawa lakini ama ilikosea. Mnaonaje? Iliwekwa vile? Nilijaribu jaribu, sioni kama ilitokea kama zile naona. Yaani makusudi yale anataka asikie tuseme, ai we, kazi nzuri sana hii, kazi nzuri. Na wakati mwingine tunakuwa wajanja wa kujaribu kuidunisha, tujifanye kwamba tuko wanyenyekevu. Nijaribu kuweka tu si vile vya hali ya juu, lakini niona vinashikilia shikilia. La, hapana ndugu, hapana ndugu.
Hivi vioo viko ghali sana siku hizi. Hii ni kazi kubwa umefanya. Ah, kweli kidogo tu hakuna, lakini moyoni unasema hey, hivyo hivyo wanatambua. Sasa utoapo bila kujali kama unatambuliwa, Mungu hupokea heshima. Wale wanaoipokea sadaka yako wanatazama Mungu kama chanzo chao. Sio shughuli yao kusema unafanya vizuri au vibaya. Unayemfanyia ni Mungu. Kwa hiyo unafanya na unaenda zako, unafanya unatulia. Thawabu unaikuta ikiwa haijaguswa, haijasuguliwa, iko intact thawabu yako, kwa sababu ilihakikisha kwamba lipotenda mtu asijue, na ndio Mungu ameagiza. Sasa ndio tukawa tunaulizana leo hii, tunaona watu wanaibuka wanafanya matendo makubwa, lakini kamera ziko, hakikisha umetoa hiyo, hakikisha umemulika vile ambavyo tunasaidia, na inatupwa mtandaoni jinsi ambavyo tulienda tukapeana chakula kanisa fulani, tulienda tukasaidia maskini kanisa fulani, tulipeana sijui wapi, tulipeana nini. Na hiyo tunarudi pale pale ya kwamba tumefanya ili ulimwengu ujue ya kwamba na sisi pia tunajua kusaidia. Kweli tutapata sifa, lile kanisa kwa kutoa limeinua hii tausa, limeinua ile eneo, maskini wengi wamesaidika kwa ile kanisa. Kumbe sifa zile tunavyozipata ndio tunazidi kumwaga kile tungepata pale mbele. Sasa unaona ili neno la Mungu ambalo linaweza kutusurprise. Unasikia yani mambo yako hivi, ndio hivyo yako. Sasa tuchague sisi wenyewe twende namna gani? Kibinadamu unataka kutambuliwa. Everybody yuko hivyo, kila mmoja angetaka kusikia hizi, ulisikie tu reactions za watu. Mtu anafanya presentation mahali fulani, nasema drop your comments ili tuweze kujua kama ilikuwaje. Inafanya kutia mwendo. Unasikia hata watangazaji wanasema ninaomba mahali mnaponisikiza mpige simu ama mtume SMS mseme mnasikiza kutoka wapi na reaction zenu kuhusu kipindi. Hiyo yote watu wanataka kusikia ule uzuri wa kuwa appreciated, ile hali ya kuwa appreciated. It's naturally katika binadamu yeyote, hata wewe kwako hivyo. Kila mmoja, hakuna mtu anayechukia kuwa appreciated, kila mmoja anapenda kuwa. So hata sometimes unajilazimisha tu kufanya kitu watu wasijui, lakini deep in your heart you just wish, hey, jamani ningekuwa appreciated. Hata ikitokea we hujasema na painuke mtu atangaze, hata kama ulisema usisemwe. Hata nikisema hapa kimafumbo yuko mpendwa alifanya, unasikiaga tu asante Mungu. That sense ya kuwa appreciated. Lakini tunaomba tuwe makini sasa, ili tusiwe tukaweka mbele kuwa appreciated na tukataka hiyo, baadaye tukakosa mavuno. So kama ilivyo kwenye utoaji, Mafarisayo walisali hadharani ili watu wafikiri kwamba wao ni wacha Mungu. Hiyo ni nyingine nayo. Watu wanaomba hadharani, watu wajue. Walikuwa wanafanya vituko. Sifa za wanadamu zilikuwa ndizo thawabu yao pekee. Yesu aliongea hayo kulingana na tabia zao vile walivyokuwa. Anasimama pale na anaomba kwa sauti ili ijulikane anajua kuomba. Ajua anaweza kuomba kweli kweli. Tusiposali tunapaswa, ama tunaposali tunapaswa pia tusiwe kama wapagani waliomtaka au waliomtamka kwa kurudia rudia, waliotamka kwa kurudia rudia, waliosali sala ndefu na waliotumia njia zingine kumshurutisha Mungu wao ajibu maombi yao. Baba yetu wa mbinguni anajua tunachohitaji kabla ya kumwomba. Kuna visanga mbalimbali vilikuwa vinafanyika na Mafarisayo walikuwa wanasimama njiani kwenye njia panda, and then they pray kwa nguvu na kwa maneno mengi ili nisikize. Nasema, what? This guy can pray for 2 hours, mtu anaomba. Na tunaangukia kwenye mitego hiyo mara nyingi. Mtu anasema alafu anajipata amejitoa mfano. Na wakumbuka wapendwa, niliomba, nilipiga magoti pale for 1 hour, nikamwambia Mungu nifanyie hii. Sasa Mungu atusaidie hapo ambapo tunajipata tumetamkia watu gharama tuliolipa. Kwa macho ya kibinadamu it challenges na ina challenge wengine wainuke na kufanya, lakini sasa unaanza kujiuliza, na hivi ikishajulikana hivi inakuwa namna gani? Sasa Yesu akafundisha. Akafundisha na akaelezea jinsi ambavyo mambo yanastahili kufanyika. Kwa hiyo watu wa Mafarisayo walikuwa na tabia hiyo, kuomba hizo ndefu na mbele za watu ili watu wajue. Katika mstari huo tumesoma verse 6 to 13, Yesu alitoa mtindo wa sala, tunaelewa Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sijui hapa mliomba sala hiyo lini? Tumeachia watu wa dini. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hata tukienda kwenye maeneo ambayo ina watu wengi, kiongozi fulani akiongoza hiyo sala, mtu akiroho anasikia ni kama akae tu asiombe, inakaa so religious. Na kiongozi pale anaanza Baba yetu, wengine wote wanaitikia aliye mbinguni, jina lako. Mtu wa kiroho anasema anakaa hivyo, hata akiomba tu anaomba, lakini haiko ndani yake. Lakini well, ni sawa. Hiyo ilikuwa ni outline, hiyo ilikuwa ni mwelekeo umetula jinsi ya kupangilia sala yako wakati ambapo unapoomba unatanguliza nini kwanza? Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwanza unaanza kwa kutambua jina la Mungu vile limetukuka. Yaani Baba yetu wa mbinguni, ile uhusiano wetu na Baba unaanza kwa kuthibitisha uhusiano wetu na Baba. Kwanza umemwita Baba yetu wa mbinguni. Unajua kuna mtu anaanza Mwenyezi Mungu hivyo, lakini sisi watoto wa Mungu kwetu ni vingine. So Mwenyezi Mungu, kwetu sisi ni Baba, Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza umetambua kwamba mimi na wewe tuna ukoo. Ukimta mtu baba lazima ueleze huyu ni babako. Mjomba lazima ueleze nani. Sasa Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu kuna kazi Yesu alifanya iliyotufanya sisi kufanyika watoto wake. Tazama jinsi ilivyo neema ilivyo kubwa hiyo, hata tuitwe wana, ni pendo la namna gani hata tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo mtoto wa Mungu anaenda mbele za Bwana akiwa na ufahamu ya kwamba ninayeendea ni nani ninaendea. Je, ni mtu ninajua? Je, ni mtu ananifahamu? Ama nikitokea kwake ninafaa kwenda? Ukielewa yule ninayeendea ni babangu, unaenda na ujasiri wote. Kwa hiyo unatanguliza kwa kutambua uhusiano wako wewe na yeye. Ndio maana unamuita Baba yetu au Baba yangu wa mbinguni. Tunatambua Mungu kama Baba yetu, tunatambua kwamba yeye ndiye chanzo cha vyote tulivyo navyo na tunavyohitaji. Na tunapojisalimisha kwake, tunaomba kwamba mapenzi yake yatimizwe duniani na katika maisha yetu. Ndio hii inafuata vile, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, inafuata. Yaani umempa yeye kipaumbele. Mambo yaende vile utakavyo wewe Mungu. Ukiona dhambi ndani yangu ni hivyo Mungu, na kwa hivyo naomba msamaha wako. Hakuna ujanja wote ninaweza kuja nao nijaribu kukugeuza nikuseme hapana, mimi niko sawa. Mapenzi yako yatimie. Kama ukinitazama unaona dhambi, Mungu mapenzi yako yatimie, kwamba umeona hivyo ni hivyo, basi naomba msamaha wako nipate kutakaswa. Kwa sababu ukiweka mapenzi ya Mungu kando ukasimamisha yako, kuna vibali ambavyo utajipatia ambazo huvistahili. Kwa hiyo unaruhusu macho ya Mungu ya kuone. Unaruhusu macho ya Mungu ya kuone. Sasa nitazame jinsi nilivyo na unisaidie kama nilivyokuja. Unakuta katika kipengele cha mwisho cha sala tunawasilisha mahitaji yetu ya kibinafsi, utupe leo riziki yetu, hivyo na kuendelea. Kuleta mahitaji yetu kwa Mungu kabla ya kumtukuza kunalenga zaidi kupata mahitaji yetu kuliko kumwabudu yeye aliye chanzo cha vyote tulivyo navyo. Yaani kwamba umeenda mbele za Mungu na umeanza tu, Mungu Mwenyezi Mungu, angalia mwanangu yuko hivi na hivi. Mwenyezi Mungu, angalia mtoto wangu ako hivi na mamangu ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu, yaani wewe ni hivyo tu, ni kama humtambui ni nani. Lakini kwanza unaanza kwa kukaribisha, yani kukaribia mbele yake vizuri. Unajipa uelewa wewe mwenyewe kwamba hivi niko mbele ya baba yangu. Yaani mtoto anavyokuja na ule uhusiano wa kukutambua dadi. Kwanza ile dadi inabeba sana. Mami, mtoto amekuja kwa jinsi ile. Kwanza amekutambua ni mama yake. Kwa hiyo sasa huwa inaleta mambo mengine tofauti. Ina uzito wake. Ina uzito wake. Sasa ndio uanze kuelezea. Kwa hivyo ukielezea baba kwanza, unajua nimeketi na baba, wache nimwagie moyo wangu, si mtu wa nje. So hatutangulizi mahitaji yetu, kwanza tunamtambuliza yeye na ukuu wake na uhusiano wake na sisi. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wanathamini mali.
Na ndivyo tulivyo sasa hivi. Nafikiri wewe unaweza kuona hata makanisa mengi makubwa makubwa yanayofunguliwa, kile kinaimbwa sana ni hali ya kubarikiwa na fedha na utajiri. Hivyo ndio vinavyozungumziwa sana sana sana. Tupate hilo vizuri kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanathamini mali, si makanisani, si wapi, si huko nje. Mtu yuko tayari kuingia katika kuabudu shetani ili apate nini? Apate mali. Ni mali tu ina ring katika akili za watu, so people can do anything wapate mali. Mtu anaweza ua apate mali. Mtu akiambiwa shika mamilioni hivi kaue fulani, huyu mtu ondoa na kulipa vizuri, anashika hiyo pesa mamilioni, anaenda kuua. Ni mali ina ring katika akili yake. Shika pesa hivi, shika hizi pesa, nitakulipa hivi, potosha huu uchaguzi, niweke mimi ndio nimeongoza, alafu akaunti yako itafurahia, nitakusukumia mabilioni haya. We hakikisha kwamba mimi nimeanguka, lakini hakikisha mimi ndio ninaongoza kwenye huu uchaguzi na hizi mamilioni, this is what I'm promising you. Mtu anaamua ni hivyo, mali ndio inaring katika akili yake. So kama hazina zetu zilipo, kama hazina zetu zipo duniani, mioyo yetu pia itakuwa kwenye vitu vya dunia hii. Inategemea hazina yako iko wapi. Unaona? Katika Matthew 6:21 inasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Tabia zako zinaonyesha hazina yako iko wapi. Ndio hiyo mstari ambao tumesoma ya kwamba jinsi hazina yako mahali ilipo, kinachokuendesha. Kama fedha ndio zinatawala maisha yako, basi you can do anything ili upate fedha. Unaweza nyanyasa, unaweza ua, unaweza con, unaweza fanya nini, kwa sababu all what about what you think ni hapa duniani. Kwa hiyo kama hazina yako iko duniani, hazina zetu zikiwa duniani, mioyo yetu itakuwa kwenye vitu vya dunia. Lakini dunia yote hii itapita, wapendwa, itapita. Lazima tuwekeze muda na pesa zetu katika mambo yanayofaa ufalme wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba tusiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana vya muda, lakini visivyoonekana ni vya milele. Hizo sifa za kuonekana hapa ni za muda. Dunia hii watu tunakimbizana nayo ni ya muda, lakini kuna maisha ya milele ambayo tunahitaji kule mbele. Kwa hiyo tunaendelea kufundishika ya kwamba dunia inapita. Tunaambiwa, tunahimizwa tuwekeze kwenye ufalme wa Mungu ambao utatufaa. Badala ya kutafuta thawabu hapa kupitia mali nyingi zaidi, tutaipokea thawabu yetu mbinguni. Na sio kusema kwamba ni vibaya Mkristo kuwa tajiri ama kuwa na mali, ni sahihi kuwa nayo, ile inategemea imekuteka, inakuongoza, ama ile mali unaiongoza wewe. Yesu alionya wanafunzi wake wasiwe kama watu wa mataifa wanaotanguliza mahitaji yao binafsi kabla ya mambo mengine yote. Yesu anasema mniamini mimi. Kama mniamini mimi. Anasema kama mtaupa kipaumbele cha kwanza, utaupatia kipaumbele cha kwanza ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu katika maisha yenu, basi nitawatunza kama ninavyowatunza ndege na maua. Hiyo chapter 6 ndio inaendelea kuzungumza, msihangaike mle ninyi, tulisoma pale, msisumbuke. Verse 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Hiyo yote na kila mmoja, mimi na wewe tunawaza, jamani, niwe na pesa nivae vizuri, niwe na pesa ninunue viatu hivi, niwe na pesa ni change my wardrobe, niwe na pesa nile vizuri. Bwana, hii kula sijui nilikula nyama lini, nyama yenyewe imepanda kilo moja 800. Sasa Mungu aniinue ili nisiwe naona hiyo nyama kuwa ghali. Kuna mtu mwingine anainunua tu nyingi mpaka unashangaa, jamani, kuna watu wenye pesa hivi, zile ni kilo ngapi? Na vile nyama imepanda saa hii. Kuna watu wenye viwango vyao unashindwa, yani mtu anaweza keti hotelini ale 2000 peke yake sahani ya chakula. Hizo si ningepewa mimi nitakula wiki moja mbili. Nikinunua unga wangu wa kusaga na nini na nini, hii inaenda hata siku mbili wiki hata mbili tatu. Hiyo sahani moja.
Ni kwa sababu kiwango chako kiko chini, kwake sio shida. Sasa ukiona vile unasema, lakini Mungu anibariki siku moja na mimi niwe ninafanya hivyo. Niwe ninaagiza chakula cha maelfu na tena ninakula nusu nusu, naacha hivyo na manyama zote zinarudi. Yaani nifikie hapo na mimi. Si wewe ambao unachukua chapati na maragwe na hata kwenye kumaliza unalamba kabisa. Yaani unaona ni kama hujamaliza vizuri. Ni githeri hiyo, lakini umekula na bado utakwangura ka na ambayo sahani pia ushukishe kabisa. Maanake ndio hivyo tena, hali yako ni ya chini. Lakini mwenzio unaona ameagiza mzigo hapo, ina manyama na amekula nusu nusu tu na ameinuka ameenda. Uko hapo neighbor, yani ameenda kabisa huyo. Ameacha hiyo. Sasa ameagiza ya nini? Unaweza kutamani jamani, ai, maisha mengine. Sasa si aitishe tu kile anaweza. Unabaki na kesi zako peke yako. Sasa si mtu aitishe kile anaweza. Hii ni hasara. Sasa hii ni nini? Kujionyesha ni nini? Si mtu aitishe, na kama ni nyingi sana si apunguze. Unabaki mwenyewe hapo unajizungumzia. Una kesi mwenyewe. Kama imekuwa nyingi si mtu apunguze. Sasa hii ni nini? Hii inapelekwa dustbin. Hii. Sasa unaanza kuomba maombi ya aina hiyo. Mungu na mimi uniinue. Na mimi uniinue. Nitoke kwa matatu na mimi nianze kwenda personal. Niitishe taksi badala ya kuitisha bodaboda napigwa na upepo, niitishe taksi hata mimi. Unatamani viwango hivyo ambavyo ni vizuri. Lakini sasa Yesu anasema msisumbuke mle nini. Hiyo mambo yote ninashughulikia. Najua unahitaji hiyo. Yuko Baba yetu anayetutazama kitofauti. Na hayo yote ni mafundisho ya Injili ya Yesu ambayo tuko nayo. Kwa sababu tukielewa hii Injili visivyo, tutaishi visivyo. Kama we are not informed to get the, if you don't get the right information inayohusu ufalme wa Mungu, ndio hivyo hivyo tutaishi kishida. Unaweza kujisikitikia ukawa na stress za bure wakati hustahili kuwa nazo. Umesahau ya kwamba unalishwa, unavaa, unafanya nini kila kitu. Na unasahau hiyo. Lakini umeanza kuyabeba maisha yako kulinganisha na fulani, and that is what stresses you. Unaanza kuona kwa nini mimi siko kama fulani. Lakini ukijua kwamba yuko mtu nyuma yako anatamani mahali umefika, anaomba Mungu avae hicho kiatu umevaa. Ni yani mimi nitatembelea eboebo, nitatembelea hii, nitavaa kiatu cha ngozi kama fulani, kama lini? Na mwenye kiatu naye anasema mimi nitatembea kwa mguu mpaka lini? Siwezi kupata gari yangu mwenyewe. Kumbe hicho kiatu tu pekee yake, kuna mtu anatembea mguu kavu, anatamani nitavaa kiatu lini? So kila kiwango mtu alicho nacho, kuna mtu anaomba Mungu afikie hapo. We ni tajiri wa aina yako. Mbele ya macho ya mtu mwingine, we umepiga hatua. Tatizo ni kwamba hakuna mtu huona kwamba amefika mahali. Kila tajiri huona bado. Mwenye 200 300 kwenye M-Pesa anasikia kuna mtu mwenye maelfu kwa account, anasema we sisi wengine na 200 300 tukienda sana 1000 ikifika kwa M-Pesa hivi tunasikia tuko tajiri. Mtu mwingine ana maelfu kwa benki. Mwenye maelfu anasema kuna mtu wa mamilionea kwa benki. Mwingine ana mamillions kwa benki. Anasema mtu ana wewe unaongea milioni hapo, na mtu ana billions. Wa billions anasema sijafika trillion, nataka nifike trillion. Na mnaendelea hivyo. Hakuna mtu anakuwa satisfied. Hakuna mtu anajisikia kwamba amefika. Kwa hiyo Yesu akawa anawafundisha watoto wake, anatufundisha sisi tupatie kipaumbele, priority, ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Atatutunza kama anavyotunza ndege na maua ya kondeni. Anasema angalieni ndege, angalieni maua ya kondeni, hayavuni wala hayasokoti nini, lakini wanakula vizuri. Sasa je, tulizane jambo hili. Of course hiyo tumeipata katika Mathayo 6, ukiendelea kusoma ndio inaongea habari hizo. Sasa tunaulizana hivi, je, watu gani ni matajiri kuliko wengine? Au je, watu gani ni matajiri kuliko wote ulimwenguni? Ukiulizwa swali kama hilo, ni nani the richest person? Ni mtu aliye na nini? Ndio tunaweza huyu the richest. Ukiulizwa labda kwa haraka unasema niwe kama Sulemani ambaye chakula chake cha siku moja hivi zilianguka mifugo kadhaa, just one meal for the family. Nifikie hapo. Japo Mungu, Biblia inasema kwamba hakuna mtu aliyeinuka kuwa tajiri kama nani? Kama Sulemani, kiasi hicho. Haya, je, ni wale wenye pesa na mali nyingi zaidi Kwa haraka nasema yeye, hao ndio watu bwana, hao ndio watu. Mko hapo wewe na mumeo mnalima, mmeokoka, mnampenda Yesu. Mama huko na mumeo hapo mnalima na mnalima tu, msema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, neema ya Yesu imemjaa. Alafu mama, ghafla ndege inapita kule juu, alafu unainua macho namwambia mume, hao ndo wanaume bwana. Eh? Jamani, kwa kuwa nyinyi mko mashambani hapo, ya ndio hivyo tu, ni kupasuka zenu visigino hapo ndio shida. Sasa kuna watu waliosoma wanapita na ndege, hata uone aibu. Babake nani, unaona wenzio hao ndio wanaume hao. Tazama ndege vile inavyopita, watu wana kwa sababu wanapita hewani. Kulingana na wewe, huyu yule naye sio mume, ni yule watu waliosoma. Eh? Je, ni wale wenye pesa nyingi zaidi au ni gani? Who is the richest person? Nani anastahili kutamkwa ni tajiri zaidi? Sasa watu wengi wanafikiri ni hivyo, wale wenye pesa nyingi, wenye mali ndo watajiri. Akina nani wana furaha kuliko wote? Wewe ukiulizwa sema ili nipate kila kitu nitakuwa mimi niko sawa. Kuna viwango kila mmoja amejiwekea hapa, sema yani mimi nikifika tu hivi niko sawa. Wale tunakodisha nyumba tunasema nijenge kwangu, niweke umeme, niweke maji, ni fence, niwe na kila kitu, basi nimefika. Na kunao wanazo nyingi hizo boma na kila kitu, lakini nao pia hawana furaha hivyo. Nataka tu pesa zote niwe na mabiashara, nisi hustle mimi, biashara hizo zio zinaingiza hela tu nikiwa nimetulia. Sio ni nzuri mama? Nzuri mwalimu. Hata ufike mahali sema mimi nimestaafu, hii mambo ya kurauka kwenda shule nimeachana naye, nimeinvest Voi nina nyumba, Mombasa nina nyumba, Nairobi nina nyumba na biashara nimeajiri watu. Nilipokuwa nafundisha nilikuwa nalipwa 50,000, 100,000 kwa mwezi. Sasa hivi zinaingia milioni pale, milioni pale zinaingia. Ah, walimu ni wa nini? Hata sihitaji maloni yote. Sasa hapo nitakuwa nimetulia because in a day ripoti zinakuja kwamba leo tulifaulu kuingiza milioni 3, milioni 4. Yaani you compare with what you used to earn, ukifundisha ukilipwa 100,000 kwa mwezi, basi hapo nimefika. Lakini sio kufika. Sasa tunaulizana ni kina nani basi walio na furaha kuliko wote? Je, ni wale wenye umaarufu zaidi? Wenye umaarufu nao ndio hao. Kajana kadogo kamekuwa maarufu kwenye nyimbo, na kwa nini unasikia tu alienda piga show moja anatoka pale na milioni kadhaa. Wapenda boli kama nyinyi wenzenu wamepewa sijui milioni ngapi juzi, sema jamani nikaipata hiyo, si ndio? Ndugu zangu wale wa boli walipewa milioni ngapi ngapi kila mtu
Kuna Malakasa alikuwa milioni 1 na kila
each, just for a match, mecheza tu. Haya, sasa wewe kama una Isaya anapenda sana boli, unataka kufikia viwango hivyo, nitambulikane kwamba ninacheza mechi moja na narudi nyumbani na milioni 1, mimi nitakuwa niko sawa eh? Je, ni kina nani ni umaarufu, wenye umaarufu zaidi? Kwa mitazamo ya watu, hiyo ndio yenyewe hiyo ndio jibu hilo. Watu wengi hufikiri ni hivyo, lakini katika masuala yote mawili wamekosea, si ndio jamani? Kwa sisi tuliookoka wamekosea kwa sababu ukweli uliopo, tunakumbuka ushuhuda wa baba siku zote huwa anashuhudia mara kwa mara akitaja, akasema ya kwamba anamshukuru Mungu kwa sababu ya uzima aliyompatia. Mnamsikia ushuhuda wake mzee, kwa uzima aliyompatia, kwamba hata kama nimekula nini, hata kama nimekula kisambu, nimekula ugali na kundi ama nimekunywa uji, lakini Mungu amenipa afya. Anasema mzee ya kwamba kuna mwingine ana kila kitu, lakini afya yake haimruhusu kula. Ana utajiri mwingi, ana nyama na mifugo na kila kitu, lakini ripoti ya daktari imemkataza kula. Now which one is better? Uwe na mali nyingi ambazo huwezi kuenjoy ama uwe huna lakini mwenyewe ni mzima. Sasa ndio hivyo tena. Tulikumbuka ushuhuda wa mchungaji mmoja alipokuwa anahubiri, ameona mzee kwa gari hivi akasema, wow, ningepata gari kama hili. Na kumbe mwenye gari anamsikia, anasema, mwanangu, mimi hapa nilipo heri wewe unatembea mguu uko mzima. Mimi nimeketi kwenye ile gari lakini mwenyewe mwili wangu ni shida. Usiombe kupewa mwili, nina shida nyingi. Waniona nina utajiri hivi lakini si uenjoy kabisa.
Kutembea ni shida, kula ni shida, siri. Sasa ndio hapo unapata kuangalia hali ya maisha, unapata kuelewa why should I thank God, nishukuru Mungu kwa ajili gani? Wewe unatoka hapo unatembea mpaka huko, unatembea hata Voi mguu, unarudi huko sawa. Kuna mwingine ana shida, hawezi, hali ya afya yake haimruhusu. Wewe unakula chochote na uko sawa. Mwingine akila hii namletea shida, akila hii amekatazwa vitu mpaka anajiuliza sasa. Wewe ukiwa hapo unatamani nipate gari yangu niendeshe. Na mwingine kwa kuwa na gari hilo amejaa uzito ndi mpaka ameambiwa sasa, mzee, weka gari chini, wewe unatembea. Si unaona tena? Wewe achana gari, achana gari. Wewe unatembea. Sasa unakutana tu. Unaona? Mzee muleki mkubwa umemtatiza, umejandi. Wewe ndio unatazama ni hii kutembea mguu bwana ni umaskini. Shukuru. Mwili wako mwepesi unaruka takala takala. Shukuru hiyo. Wenzako wanasumbuka, wanahemea juu, mishipa imeziba, mafuta nini? Sasa ndio waulizwa, je, ni nani mwenye furaha zaidi? Wangapi ni watu gani wenye furaha kuliko wengine? Watu wengi hufikiri ni hizo zote tumetaja. Biblia inasema kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako. Katika Matthew 6:21. Utajiri na furaha vinahusiana, lakini vyote viwili havihusiani na pesa. Utajiri na furaha vinahusiana, lakini havihusiani na pesa. Kumbe anaweza kuwa mtu hana pesa na awe na utajiri na furaha kabisa, na mwingine ana pesa lakini hizi vitu hana. Anajisikia yuko tajiri lakini kumbe sivyo. Nafikiri tunakumbuka ile mfano, yule jamaa alilima akajisikia sasa nimeweka vizuri, niko nimefaulu, na Mungu akamuita mpumbavu. Waraka wa kwanza wa Timotheo chapter 6 verse 6. First Timothy chapter 6 verse 6 unasema hivi, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni nini? Ni faida kubwa. Kama unaandika, kama unafungua First Timothy chapter 6 verse 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maneno mengine, utauwa pamoja na kuridhika ni utajiri mkubwa. Kama sina Mungu, sina utauwa. Na kama siridhiki, bado sina furaha. Kwa hiyo unaona kwamba bado sijafaulu. Na wako wenyewe watu wengi wanaoteseka, wengine wanauawa, wengine hawana amani, wanajisikia they are so insecure, wanawindwa. Unakuwa maarufu lakini unaishi kwa shida. Wewe hapo unatembea mpaka hata wapo usiku, hakuna mtu ana shida na wewe. But the more unazidi kuwa famous na kuwa tajiri, tena unakuwa kwenye shida. Unapigwa risasi, yale unawindwa, unataka kuuawa. Umetembea na gari ambayo ni bulletproof, umelindwa mbele na nyuma, lakini bado wajanja wanakuinda, wanakungojea mpaka saa ile umeshuka hivi na wanapita na wewe. Huo ni wote ni utajiri. Lakini angalia, just look at how insecure someone becomes kwa sababu ya mali aliyonayo. Yaani ukiangalia mahesabu haya Mungu anapoyazungumza kwa kweli ni ya kipekee. So utauwa unahusiana na tabia na si pesa. Sina pesa. Furaha hutokana na uhusiano sahihi na Mungu pamoja na watu wengine, haipimwi na pesa. Tuko pamoja wateule? Ya kwamba furaha hutokana na uhusiano sahihi na Mungu. Kweli kabisa, nyinyi wa kiroho mnanielewa. Wakati ambapo umekuwa mbele za Mungu ukitafuta uso wa Mungu, pengine umefunga na kuomba, ukatengeneza mambo yako, unasikia amani nyingine mzuri tu. Lakini wakati ambapo hujatafuta muda mrefu, yani umekaa hivi hivi, unakuta hauendi vizuri, unasikia mambo si sawa. Hata mbele za Mungu huna furaha kwenda, kwa sababu unajisikia so guilty, unasikia hauko vizuri. But when you go in the presence of God, ukamtafuta Mungu, ukawa naye, ukatubu, ukatakaswa, uwepo wa Mungu ukawa na wewe, unasikia niko on top of the world, unasikia niko vizuri, kulinganisha na mtu ambaye ana kila kitu lakini ana hofu ya maisha yake, hajui itakuwaje hata akifa. Kwa hiyo haipimwi na pesa. Pesa haiwezi kuleta furaha, utauwa, kuridhika wala umaarufu, kwa sababu hivyo vyote vikileta ni ya kupotea tu, inapotea kama makapi. Unaipata kesho, lakini kwa sababu huna Mungu inakuwa haina kazi. Kwa sababu yule bwana aliyekuwa amefanya ukulima akapata vingi, aliambiwa leo hii wanaitaka roho yako.
Hivi vyote utaachia nani? So unaona, yani utajiri wa duniani si wa kushabikiwa. Pata ufalme wa Mungu kwanza, alafu ukipata hivi vingine wewe furahia, ukijua kwamba nimejishikia cha muhimu kwanza, nimepatia kipaumbele ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vingine naendelea kula, lakini najua nimejipanga vizuri kule ndako, pia mimi sina wasiwasi. Kitambulisho ninacho, sina wasiwasi. Sasa na tunapoongea hivi si kosa kuwa na pesa. Of course we know Biblia haiko kinyume cha watu kuwa na pesa. Biblia haiko kinyume cha watu kuwa matajiri. Far from that. Eh? Si kosa kuwa na pesa, bali ni kosa kudhani kwamba pesa hizo zitaleta nini? Furaha. Tumeichambua hilo tukaona wako wenye pesa wasio na furaha, wanalia. Baadhi ya watu wenye furaha kubwa zaidi ulimwenguni wana pesa kidogo. Baadhi wana pesa kidogo. Je, unataka furaha na utajiri wa kweli? Nakuuliza wewe, unataka kuwa na furaha na utajiri wa kweli? Kimya, hamtaki hiyo. Mnanyamaza kwa sababu vile mnasikia inakuja hata, ndio? Au mimi nauliza swali rahisi tu jamani. Je, unataka kuwa na furaha na utajiri wa kweli? Mmekimya kwa sababu hiyo ina vigezo vyake. Hauvipendi sana, lakini ndio ukweli wa mambo. Na unafanya vizuri kunyamaza, usitikie haraka kwa msisimko. Lakini ndio hivyo tena. Basi mtafute Bwana. Umwache akusamehe dhambi zako. Hiyo ndio ya kwanza hiyo, kwa sababu kama kuna kitu kinasumbua mtu maishani ni guilt. Kuona mimi ninaenda wapi mimi, yeah. So mwache akusamehe dhambi zako. Mwache alete amani na kuridhika moyoni mwako. Forgiveness of sins and being cleansed. Na kunaondoa shaka, kunaondoa hukumu. Inasema kwamba tazama sasa mtu akiwa ndani ya Kristo hakuna tena hukumu. Kama kuna kitu kinanyima mtu amani kinasababisha ukonde ni guilt. Unasikia tu ni. Sasa ikioshwa unasikia uko free, una pesa huna, but unasikia anga zimeunganika na wewe vizuri. Sasa mwache alete amani na kuridhika moyoni mwako, kisha utakuwa na faida kubwa bila kujali kama una pesa nyingi au kidogo. Tunaelewana wapendwa? Kisha utakuwa na amani nyingi, utakuwa na faida kubwa bila kujali una pesa au hauna. Kwa hiyo tunafika hapo wapendwa, na Mungu atubariki, atuhudumie. Nani mwingine labda ni nani ana swali au mchango fulani ili tunapomalizia?